Nasemaje kocha? Hata kama tumeshinda kwa mara ya kwanza, koma kumtoa Chama kwa mara ya pili, koma kumtoa Chama kwa mara ya tatu, koma kumtoa Chama hata kama ameumia. Macha.
Leo Ayo TV Sports tumepata nafasi ya kuwa na comedian Kuria Boy ambaye ametrend sana na klipu yake ya Simba mara baada ya Simba kushinda goli 3-2 dhidi ya Mbeya City. Lakini kubwa ilikuwa ni story Chama kutolewa dakika 33 ya mchezo. Mashabiki wengi sana wa soka wamezungumzia hii hapa na kutopendezwa, hususan wa Simba wakilalamika kwamba kocha anamtoaje Chama. Kama kocha anaona Chama yuko kwenye mfumo wake, kocha inabidi aingie katika mfumo wa Chama. Kuria Boy ni miongoni mwa watu ambao walitrend sana na klipu akimwambia kocha kwa nini amtoe Chama, Chama hataki kutoka hata kama ameumia. Brother, mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Shwari vipi?
Fresh kabisa. Kwema?
Ah, kwema.
Mnyama dam dam.
Ah, yani mnyama, ila kuna mtu alinikera sana. Kuna mtu alinichafua kichwa. Yaani unajua nilikaa mpaka nikahisi kama kichwa kina kama vile kuna yani nyuki wanakuwa kama vile wananifuata. Unajua? Ah, kocha alinikera sana yani.
Kwa nini alikukera kocha?
Ah, kocha bana, unajua nikwambie kitu kimoja kwamba Chama pale Simba ni kama mpishi. Sawa? Huwezi ukamtoa mpishi ambaye anapika vitu vyote. Umeona? Au Chama pale Simba ni kama mtu ambaye amepelekwa kwenda kula na wageni. Sasa kocha alichokifanya, kocha ameenda ameanza kula nyama. Umeona? Au Chama ni kama vile pale Simba, Chama ni mtu kama nani seme? Yaani Chama ni kama vile wakishua Simba. Umeona? Kwa hiyo wakishua huwezi ukakosa mboga aina ya mboga za majani. Kwa hiyo Chama ni kama mboga za majani pale Simba. Huwezi ukatoa mboga za majani wakishua, alafu mtu unaacha nyama nyama zile za nini sasa?
Lakini mlishinda.
Ingawa kwamba tulishinda, lakini kocha mimi alinikera. Kwa nini amtoe Chama?
Si anabadilisha labda Chama kachoka, hajacheza vizuri siku hiyo.
Hapana. Mate Chama acheze. Chama ndo anawalisha wale kina Saido. Umeona goli la kwanza? Saido kapiga mpira umeingia golini kutoka pasi kwa Chama. Sawa? Lakini eti kocha dakika 33 unamtoa Chama. Wa nini sasa? Mimi alinikera sana.
Lakini sababu zake zimezaa matunda. Ametoka Chama ameingia Sakho akaenda kufunga goli.
Sawa, sijakataa kwamba ametoka Chama ameingia Sakho. Lakini kitu hiki kimoja, mimi Chama namkubali sana. Licha tu ya kumkubali, angalia toka ligi imeanza, Chama ndo amekuwa mtu ambaye akitoa pasi za magoli wote wanafunga kupitia Chama. Haya, unamtoa Chama, unataka nani awe anatoa pasi za kufunga magoli? Koma kocha kumtoa Chama kwa mara ya kwanza, koma kumtoa kocha Chama kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, koma kumtoa Chama. Shasema.
Chama acheze akiwa ameumia.
Chama akiwa ameumia kweli tunajua kwamba Chama ameumia. Sasa kama Chama hajaumia unamtoa dakika 33, unachokitafuta ni nini kocha?
Si ushindi?
Ushindi wa kwenda wapi? Unashinda, lakini hivi umeona game ya Simba na Mbeya City? Simba mara ya mwisho amepigiwa mpira kama Simba yuko kwa Mkapa. Kama yuko Mbeya City anacheza kwenye majaruba. Uliona? Simba alipigwa samba ya kutosha. Simba? Mpira walichezewa kwa sababu tayari pale kuna mtu ambaye ana connect. Chama hayupo. Bora tujue kabisa Chama basi hayupo, wapo watu wengine tutalizika, lakini Chama yupo na hajaumia, unamtoaje?
Rais wasema tuheshimu maamuzi ya kocha.
Unajua unaweza ukaheshimu maamuzi ya kocha, lakini sometimes naye pia nakwambia tu kocha ameshindwa kula vizuri na mashabiki wa Simba. Ingawa kwamba ni mgeni na amekaribishwa bana kula chakula hiki. Umeona? Ajui kula na wageni, amefika kwenye kwa wageni ambaye aanze kuchovya mchuzi, kaanza kuchukua nyama. Katoa paja. Haya, unaendaje kuona wageni unaanza kula paja? Ndio hicho tu ambacho nasema kwamba Chama ni kipenzi cha Simba. Ukimtoa Chama ni sasa kama vile yani umetuvuruga kichwa wana Simba.
Kwa hiyo ikitokea mechi ijayo hajamchezesha vipi?
Nasema tu kweli, naandamana. Naandamana kwa na tena kama akitaka akosee ni kwamba mtoe asicheze alafu tufungwe. Kocha atarudi Brazil. Nasema tu kweli, haki ya mama, he. Kocha anarudi Brazil. Mimi nakwambia nione tu hivi, mimi ni mkali hatari sana.
Kocha anarudi Brazil kwao kweupe asubuhi.
Chama hataki kuguswa.
Chama anatakiwa abaki kama Chama. Ni sawa kama pale Yanga umtoe Mayele umuingize nani Makambo, aenda kufanya kitu gani pale? Atafunga nini pale?
Si mshambuliaji naye?
Nani? Sawa ni mshambuliaji lakini tayari rutu. Lakini sasa hivi unaona kabisa Mayele anavyopiga magoli. Sasa ndio sasa na Yanga wamtoe Mayele wamuingize Makambo.
Lakini wanasema kwenye mpira tunatakiwa tuheshimu maamuzi ya kocha yoyote yale. Afu tutamjaji kwenye matokeo. Kwa hiyo kocha wanasema wengi hastahili kujua kwa sababu matokeo yalipatikana kwa maana ya ushindi.
Mimi kitu ambacho nataka niseme ni kwamba ingawa kwamba tunahitaji kwamba tuheshimu maamuzi ya kocha, ila kocha pale alikosea. Ingawa kwamba ana mifumo yake, ila sisi naye pia huko mashabiki tuna mifumo yetu. Kwa sababu Chama ni mtu ambaye ni kiunganishi. Ni kiunganishi, yani niseme kwamba Chama ni kama vile center ya bomba ambalo linatoa maji linagaa Dar es Salaam nzima. Likikatika pale hakuna maji yanayotoka. Kwa hiyo Chama ni mtu ambaye niseme kwamba ni anagawa pasi upande zote. Ila wakati mwingine maamuzi ya kocha anaweza kuwa ni mabaya tena yakaathiri timu kwa ujumla kabisa.
Unahisi ile substitution alifanya kwa sababu ni mgeni?
Ya mimi nahisi kwamba alikuwa hajatujua vizuri na pia hajajua kwamba ni wangapi wanamfuatilia Chama. Sana tu hivyo. Lakini nahisi sasa hivi habari zitakuwa zimemfikia. Atakuwa ameshajua kwamba Chama ni nani Simba na anatakiwa acheze dakika ngapi.
Unahisi Chama anatakiwa kucheza dakika ngapi?
Chama 90 nzima amalize.
Na kama akitolewa anatakiwa kutoa dakika ngapi?
Kama akitolewa hakikisha kwamba sisi au kama tumeshinda dakika 87 mtoe Chama. Kama hatujashinda, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba Chama anaweza akakupa matokeo wakati wowote ule. Kama uliangalia mechi ya TP Mazembe ile ambayo Chama anapiga goli dakika 89.
AC Vita.
AS Vita ilikuwa ni AS Vita. Dakika 89 Chama anapiga goli. Sasa kwa mfano kama hiyo mechi ilikuwa tumetoka draw, alafu Chama kashatolewa yuko nje, unafanyaje? Na Chama yupo na hajaumia, unamtoaje unamtoaje mtu ambaye ni mtu ambaye anagawa pasi kwa watu ambaye ni wafungaji kama kina Saido, anatoa kwa kina Pape Sakho, anatoa pasi kwa kina Abibu Kiombo, alafu unakuja kwa akili tu umekaa pembeni unasema kwamba unamkubali Kibu. Wapi?
Mazoezini kamuona Kibu anakiwasha kweli kweli.
Sawa, yeye awe kipenzi na wachezaji wake ambaye sisi tayari tumeshawaona wao. Hivi uliona tani ya Kibu alivyogeuka? Kibu aligeuka kama vile mama mnono. Yaani kageuka, kugeuka aba apige shuti, shuti lina likapaa. Ndio hiyo kwamba hao ndio tunasema kwamba ni mapenzi ya kocha. Lakini kocha anatakiwa aangalie asije akaigharimu Simba. Na sisi hatutokubali kocha atugharimu sisi kama mashabiki. Kupenda wachezaji ambao sisi kabisa tunawaona hawa wameshafikia kiwango ambacho kimeshaisha. Tupangie watu wengine, tuwekee kina Sakho wale pale. Umeona goli alilopiga Sakho ni mtiti wa kutosha. Shuti la maana. Alafu unakuja unamweka Kibu Dennis, Habibu Kiombo ambaye akifika golini mpaka anatetemeka kufunga goli. Juzi sasa alikosa goli hapa, anatetemeka tetemeka tu kufunga goli. Kama angekuwepo Chama angempa pasi ambayo inaeleweka. Na kama unaangalia mpira wa Simba, angalia pasi anazotoa Chama. Yaani ni za ukweli. Ta, pasi imefika. Pa imefika. Ta imemfikia mtu huku. Pasi gani aliyotoa Kibu ambaye mtu akafunga? Hakuna. Kwa hiyo kocha anachotaka kukifanya ni kubadilisha akili zetu kwamba tumwamini yeye kwamba ndo wale wachezaji na wajua sana, kwani kawatoka nao Brazil wale. Sisi ndio tunawajua sisi. Sisi tunamjua Kibu tumemtoa Mbeya City. Tunamjua Bukiyombo tumemtoa si wapi huko. Sisi tunamjua Chama toka wakati tumemtoa alikuwa huko Zambia mpaka kumleta hapa. Kacheza kaondoka, akarudi tena. Asitufanye sisi kama wajinga. Sisi ndio tunamjua Chama vizuri. Na tunamjua fika. Hey.
Kwa matokeo ingekuwa vinginevyo siku ile ingekuwa msingemuelewa.
Nakwambia tu kweli, matokeo angekuwa vinginevyo, mtu angelala Central. Central ilikuwa inamuhusu. Angekaa Central siku moja, alafu Pep Guardiola mnene anachukua nafasi yake.
Simba ametangaza kocha msaidizi mwingine juzi.
Yeah.
Jana. Kwa sasa hivi wanakuwa na kocha msaidizi watatu, kuna Selemani Matola, kuna Juma Mgunda na kuna huyu ambaye kutoka Tunisia ametangazwa juzi.
Yeah. Yeah.
Unaona maisha ya Pep Guardiola yakoje pale Simba?
Yaani kwa mimi, kwa Pep Guardiola mnene kwa sasa hivi pale ni kama vile sasa anataka kurudi Coast. Yaani kwa jinsi mimi ninavyoona picha linavyoenda. Kwa sababu sasa pale kama kuna msaidizi tena mwingine afu ni rangi nyeupe, afu yupo tena huyu kocha mwingine Mbrazil ambaye ni kocha mkubwa. Kwa pale moja kwa moja tu utaona kwamba Pep Guardiola mnene pale Simba tena hamna tena. Yaani kwa mimi jinsi ninavyoona, kwa maono yangu ninavyoona.
Ukipata nafasi ya kumshauri Mgunda, utamshauri aendelee kubaki au utamshauri aondoke
Kwa mimi nikipata nafasi hata dakika kama 30, hata dakika moja tu, nitamwambia Mgunda bora aondoke.
hata kama hajafukuzwa?
Kabla yani yeye ajingue aende akatafuta hata timu nyingine ndogo. Kuna timu nyingi ambazo ni ndogo ambazo zinahitaji kupanda juu. Mimi nahisi Mgunda ana uwezo mkubwa sana. Yaani uwezo wa Mgunda ni mkubwa hata kuliko hata huyu kocha aliyokuja Brazil. Kama uliona Mgunda jinsi alivyokuwa na train team mpaka timu inapata ushindi.
Kwa una imani sana na Mgunda kuliko Brazil.
Mimi Mgunda namwamini sana. Sema tu kwamba ni vile tu mimi ni mwanaume alafu Mgunda pia ni mwanaume. Kama ingekuwa hivi hivi ningemleta Mgunda akaitrain familia yangu. Alafu mimi nimekaa pembeni. Tu train kwamba tuishi vipi, tukipata hela tufanye hivi hivyo. Kwa hiyo mimi naona Mgunda ana kitu fulani hivi pale Simba ambacho kilikuwa akikiweka na alikuwa na sababu zake. Akipiga tu sababu ya maana, hakuna mtu mwingine ambaye anasogea.